Mpira wetu unataka hivyo, yani siwezi kuacha kukutania.
Bwana Ibwe, Abiudi.
Sina huo ustahimilivu, roho hiyo sina.
Abiudi maana yake nini?
Abiudi. Bonyeza nyota 255 moshi.
Bonyeza.
Nyota 255 moshi mpostiji wa klabu yao. Alafu ndio utakutana nayo sawa sana Abiudi. Utaikuta.
Ndio maana yake. Bonyeza
Nyota 255 moshi. Unapata Abiudi. Ukigonga okay tu Abiudi hiyo hapa.
sasa Ibwe.
Umeandika barua ya kwenda kunania
Wameandika? Hawajazoea wale. Wameandika barua, hawajazoea.
kwamba lile ni goli halali. Kwani hivyo kwanza, kwa mtazamo wako lile ni goli sio goli?
Tungeanza kwa Mimi niko nao goli. Mimi niko nao.
Kichambuzi.
Goli halali kabisa.
Mimi niko nao kabisa lile goli. Mimi niko nao goli.
Goli halali. Kwa mashahidi mtakaoenda CAF uko tayari kwenda.
Wakiomba msaada wangu mimi nipo. Yaani wakisema kwamba Hashim twende, mimi nipo nao lile goli kwa sababu nimeiona ile nginja imepiga juu imetua ndani. Refa kameza filimbi lile goli niko nao.
Ila wametolewa, umefurahi.
Hilo nimefurahi. Hilo kusema kweli siwezi kujificha.
Sasa Ibwe, Simba kafungwa nje ndani. Yanga Afrika naye katoka sare huku na huku. Nani amcheke mwenzie?
Unajua Mungu hakuwa nje ya maarifa kusema kwamba kama jambo halijafaa kwa ukimya halifai kwa neno. Kinachofanya mmoja alaumiwe sana nafikiri ni kwa sababu ya mbanga nyingi, papalapapolimirai mingi.
Yupi sasa mmoja wapo?
Ambaye nani?
Panganga nyingi.
Nani?
Umeelewa?
Biudi.
Huyo sasa pale pana Sunche na Kapeto. Wa kwanza kucheza alikuwa Kapeto. Kapeto.
Ndio Kapeto.
Kapeto ni wa pili, wa kwanza Sunche. Sunche ndo alikuwa na mdomo sana. Shida ni kwamba unajua kuna vitu ukimya na kwa mpira waliocheza watu wangeacha tu. Lakini ndo shida.
Lakini watu wamekuja juu sana wakidai ya kwamba wanawaaminisha mashabiki wao vitu ambavyo havipo na haviwezi kutokea.
Hapo ni sawa na kenge aliyetegewa mayai ya kuchemsha au panya aliyekula unga au nyanya yenye sumu, pona yake ni kwenye maji. Sina la ziada la kusema zaidi ya kusema Azam bingwa.